Hapa na tutaungana naye moja kwa moja kwa ajili ya kuzungumza naye masuala kadhaa yanayojiri ndani ya chama hicho.
Naam.
Kumbuka pia unaweza wewe kutuma swali lako, ujumbe wako kupitia namba yetu ya 0683802966.
29. Naam.
Sawa.
Mheshimiwa Heche, habari za asubuhi mkuu.
Salama mkuu, habari za leo?
Aisee, tunamshukuru Mungu tumeamka njema bana. Tuna matumaini na wewe upo vizuri kabisa kabisa.
Niko vizuri and thank you for having me.
Asante sana, asante sana.
Safi.
Tuanzie hapa bana. Unaweza ukautafsirije wakati huu kisiasa? Mikutano ilifunguliwa tunakumbuka, ikaanza ya kisiasa mbalimbali.
Tathmini yake,
Tathmini yako vipi siasa sasa imeanza, tuseme maanake unajua treni inavyowaka inaanza kidi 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 inachanganya sasa.
walichokuwa nakitaka wamekipata.
Vipi mambo yameanza kuchanganya sasa kisiasa?
Sisi tunaendelea vizuri na cha kwanza ambacho ni muda wote tunapaswa kuwa tunajikumbusha. Jambo la kwanza ilikuwa ni makosa kufunga mikutano na kunyima watu fursa za kufanya siasa. Siasa ni maisha yao. Unapomnyima mtu fursa ya kuzungumza na wananchi, unaponyima vyama fursa ya kuzungumza na wananchi, ina maana unataka watu waongozwe na watu ambao hawajawasikiliza na hawajui wanafikiria nini kuhusu maisha yao. Kwa jambo la kwanza, it was very wrong. Na jambo la pili ni makosa pia mpaka sasa kwa kura ya mwananchi kutokuheshimika na kuthaminika.
Oh.
Tukiwa na society, tukiwa na jamii ambayo kura yake haiheshimiki, serikali haiwezi kukuheshimu. Serikali inakuheshimu wewe bana Crowd na wengine na wengine kwa sababu ya kura zenu. Kama kura yako haithaminiki, hawawezi kukuheshimu, hawawezi kukusikiliza. Ndio hapo mwananchi utakapotoa maoni wataona kama unapiga kelele au unawasumbua. Kwa hiyo lazima tujue kwamba ilikuwa makosa. Lakini jambo la pili ni kwamba sisi tumeanza, tuko barabarani everywhere, tuko kanda zote 10. Na timu zetu ziko ground zinaendelea na kazi.
Okay, kimsingi Mheshimiwa Heche nilitaka uniambie sasa siasa zimechangamka, yani zote zote, kwa sababu tukiangalia huku tunaona CCM wamefanya mabadiliko pale ya namba, wamefanya substitution.
Tatizo la vyombo vya habari vya Tanzania vimejigeuza kueneza siasa za CCM. Hamkavi hata mikutano yetu. Sisi tuko vizuri tu, kama tulivyoishia ndio hapo hapo tumeanzia. Ni nyomi, ni hoja. Yaani sisi tuko vizuri sana. Hatujai kusomba watu na tumeanza, hatujasomba mtu.
Okay, sawa.
Tunajaza pote tunakoenda. Na this time around tunaenda, tukiingia jimboni hatufanyi mkutano kwenye makao makuu ya wilaya tu. Tunatawanyika kwenye kata zote. Kwa hiyo tuko vizuri, na mimi nafikiri nyie ni fursa yenu kuja mkakava mikutano yetu, mkasikiliza hoja zetu, mkatusaidia kuwapelekea Watanzania wasikilize tunachozungumza.
Mikutano tunaikava mheshimiwa, wewe acha tu basi tu. Anyways, hebu twende sasa. Makosa yalifanyika kama ulivyosema kwa mujibu wako ya kuzuia mikutano na sasa imeachiwa. Baada ya mikutano kuachiwa, ukizungumzia upinzani kwa ujumla, umepata kile ulichokitaka katika swala la kujiimarisha? Upinzani umeimarika?
Mkutano sio kwa mujibu wangu, mikutano ilifungwa kinyume cha utaratibu wa sheria. Kwa hiyo tukisema ilifanywa makosa na ilifanywa udikteta, ni kwa mujibu wa sheria zetu.
No.
Sheria yetu namba 5 ya mwaka 92 ya vyama vya siasa na katiba ya nchi yetu ndio zimeruhusu kuwepo na mikutano ya hadhara. Kwa hiyo lile kauli ilikuwa ni kauli ya kimakosa. Hiyo sio kwa mujibu wangu. Hilo la kwanza.
Okay.
La pili, kuhusu sisi umesema tumefanya nini kama vyama vya upinzani tumefanya nini?
Vimeimarika sasa baada ya kuruhusiwa mikutano ya kisiasa.
Ni kweli kwamba tulishambuliwa sana. Ni kweli kwamba sisi kama Chadema pia tumejeruhiwa sana, tumepoteza watu wengi. Wanachama wetu, viongozi wetu wengi walihamishwa kwa nguvu, kwa rushwa, kwa vitisho, na wengi waliumia. Unakumbuka kilichomkuta Lissu. Kwa hiyo hatuwezi kuanzia pale tulipokuwa, lakini mimi nataka nikuhakikishie dhamira ya wananchi kutaka mabadiliko kwenye nchi hii, na ndio kosa ambalo watu wengi huwa wanafanya.
Hiyo dhamira iko tangu mwaka 95. Angalia trend ya upigaji kura tangu mwaka 95 imekuwa inaongezeka tu, na hizo ni kura ambazo zimekuwa zikiandikwa na tume ambayo sio huru ya kiuchaguzi. Kwa hiyo kuzungumza kuhusu wananchi, dhamira yao iko pale pale, kwa sababu serikali iliyoko madarakani ya CCM imeshindwa. Ndio maana hata hapo mjini mje kwenye mafuriko. Ni aibu kwamba mji ambao uko pembezoni mwa bahari unapata mafuriko ya mvua, haijawahi kutokea duniani. Miji ya baharini inapata mafuriko yanayotokana na hurricane, kimbunga, lakini sio maji ya mvua. Sasa Dar inapata mafuriko mwaka baada ya mwaka, miaka baada ya miaka, hakuna barabara, hakuna maji. Kwa nini mnapata mafuriko? Hakuna mitaro ya kuongoza maji kuyapeleka, kuyatoa kwenye makazi ya watu kuyapeleka mijini. Watu kila mwaka mali zao zinaharibiwa. Sasa serikali ya aina hiyo wananchi hawezi kuiunga mkono, wameichoka. Wananchi wanataka mabadiliko. Hata wakiiumiza Chadema, kesho wananchi watataka mabadiliko kupitia vieko nyingine. Kwa hiyo ni kujisumbua tu, mabadiliko yako pale pale na dhamira na nia ya wananchi iko pale pale. Kwa sasa wanaiamini Chadema na wanataka mabadiliko kupitia Chadema.
Mheshimiwa John Heche, umezungumza mengi, lakini miongoni mwa mabadiliko makubwa yaliyofanyika kwenye siasa za Tanzania kwa kipindi hiki cha karibuni ni Chama cha Mapinduzi kubadilisha baadhi ya safu yake, na tumeona kuna sura mpya ya katibu wa NEC itikadi na uenezi, na miongoni mwa yaliyozungumzwa baada ya uteuzi ule ni baadhi ya watu wakijaribu kuzungumza kwamba huenda ni mkakati maalumu wa kutokomeza upinzani na anaweza kufanya siasa ambazo mtashindwa kuzihimili. Na yeye mwenyewe wakati wa hotuba yake aliweka wazi kwamba kuanzia alipoteuliwa Tanzania hakuna upinzani, kuna watu wa taarifa. Ni uhalisia kwamba huenda uteuzi wa Paul Makonda unaweza kukiangamiza Chadema na upinzani mwingine.
Ana nini? Ataleta, atajenga kwanza CCM kubadilisha watu ni mambo yao ya ndani. Mimi doesn't give me any, yani hainishughulishi kwa lolote. Lakini nataka nikuulize, huyo Makonda akija kesho, maji nchi nzima yatakuwepo, barabara zote zitakuwa rami, wizi rasilimali zitaisha. Huyo Makonda akija kesho, umeme kila sehemu utakuwepo. Huyo kwa sababu dhamira ya Watanzania, huyo Makonda ataondoa umaskini ambao wameshindwa kuondoa kwa miaka 60. Ni uongo tu, hana uwezo wowote. Kama walishindwa kuangamiza upinzani wakiwa kwenye mkono wa chuma kwa miaka 7 na Magufuli, wakaondoa wabunge wote kwa wizi, bado upinzani uko pale pale. Sasa hizi atauondoaje upinzani?
Uteuzi wake hauwatishi.
Unamtisha nani? Kama anatisha bana, muite tukae naye kwenye nini? Kwenye dialogue, tukae naye kwenye mdahalo, tuzungumze hoja na matatizo ya nchi yetu na solution.
Ameweka wazi kwamba
Tuoneshe solution za nchi na wao waoneshe kwa miaka 60 wamefanya nini.
Ameweka wazi kwamba anawafahamu vizuri, kwa hiyo anaweza kudili na nyinyi vizuri upinzani.
Wengi wamejitapa kutufahamu. Na alitoka katibu mkuu wetu Mashinji akasema anatufahamu, lakini sisi tu here we are, bado tunaendelea. Watu wangapi wametoka Chadema? Nataka nikuhakikishie kamanda, sikiliza. Watu wengi sana, pitia kwenye wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakuu wa mpaka mawaziri, wengi ni wametoka Chadema. Chadema imewahi kuanguka kwa sababu hizo. Ukiondoka tunasogeza mtu mwingine pale. Leo Heche akiwa hayupo mwingine ataibuka. Chadema ni chuo cha vipaji, na sisi tunaandaa watu wetu kwa training, na wanajua hoja zetu, wanajua tunachokihitaji, wanajua sera zetu, wanajua msimamo wetu katika masuala ya maisha ya nchi yetu. Sisi ni watu tunataka kubadilisha nchi hii, na tunahitaji miaka 5 tu tubadilishe mambo mengi ili nchi irudi kwenye mstari. Hii nchi imegeuka leo, imekuwa ni nchi ya watu wanaojipendekeza, watu wanaoramba viatu. Leo mtu hateuliwi kutokana na merit na uwezo kwamba ana nini kichwani. Leo mtu anateuliwa kwenye position ya serikali kwamba ni nani anayesifia zaidi, ni nani anayeramba viatu zaidi. Hatuwezi kuwa na jamii ya aina hiyo. Haya ni mambo ambayo tunahitaji kuyaondoa. Leo tunazungumza, ripoti ya CAG imeonyesha matilioni ya fedha yamepotea. Huko vijijini watu wanapita kuomba watu michango ya kujenga zahanati, kujenga vituo vya afya, kujenga, wanawakamatia kuku watu ambao wana uwezo, wanakamata vitanda vya watu, majembe, wengine wanafungiwa kwenye mastoo na watendaji wa vijiji kwamba wameshindwa kuchangia 10,000 au 15,000 kwa kaya.
Huku matrilioni ya fedha yanapotea.
Mheshimiwa
Sisi tunahitaji tupate nafasi tuzibe hiyo mianya inayopoteza fedha ili fedha zizunguke kwa wananchi. Hii ni nchi ambayo leo Bwana Claudi, serikali ya CCM kutokana na kushindwa kusimamia kilimo tunaagiza ngano ya trilioni 1 fedha za Kitanzania, wakati hiyo ngano ingelimwa hapa, wananchi wangeweza, hiyo fedha ingezunguka hapa.
Mheshimiwa
Kuna ngano inalimwa kule Basotu, inalimwa kule inalimwa nani huku juu Mbarali huku, lakini hawainunui.
Mheshimiwa Heche wakati
Wanaacha wafanyabiashara cartels wana dictate mfumo wa kununua ngano. Ngano yetu inabaki hapa, wao wanaagiza ngano kutoka nje kwa sababu ya rushwa. Unapoagiza ngano kutoka nje, usalama wa watu wako ukoje? Unapoagiza ngano kutoka nje unatoa 90% unaagiza, unatoa trilioni 1. Yaani andazi lililoliwa leo kule kwao Bwana Wenje kule Rorya Shirati ni andazi lililoagizwa kwa dola. Hiyo ni nchi ya aina gani? Hao ni watu wameshindwa, wanahitaji kutoka madarakani, na tuna watu wanaoweza kufix hayo mambo.
Mheshimiwa Heche Mheshimiwa Heche, na tuna mambo mengi sana ya kuzungumza na tunajiandaa kwa ajili ya kupata habari, lakini ulizungumza kuhusiana na mikutano kwenda sawa, lakini miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa na katibu wa NEC wa CCM pia alizungumza ni kuto kuonekana kwa helikopta alikuwa akitumia mwenyekiti. Neno moja.
Helikopta, sikiliza bana, sisi tumeanza kutumia helikopta Makonda akiwa shule ya msingi.
Jamani.
Rais Samia bado alikuwa hajafikiria hata kwamba atakuja kuwa rais. Kwa ni usafiri ambao tumeutumia kawaida. Mara ya kwanza introduction ya helikopta, mwenyekiti Mbowe amefanya kampeni za mwaka 2005 kwa kutumia helikopta. Kwa ni usafiri wa kawaida katika nchi yetu, na wao waache, ni usafiri ambao sisi tumekuwa tukitumia. Sisi ni utamaduni wetu, ni utambulisho wetu, tutaendelea kuutumia. Kwa hiyo wasilete mizengwe, sisi tunahitaji tufanye shughuli zetu.
Kuna changamoto yoyote kwa sasa kwenye kuutumia?
Nafikiri kuna shida ambayo inahitaji kuwa resolved na lazima iwe resolved kwa sababu utaratibu wa nchi yetu ni utaratibu wa kisheria. Hatuhitaji kuendeshwa kwa matamko ya watu binafsi.
Mheshimiwa Heche, tutarejea na wewe baada ya kama dakika 3 hivi kuzungumza masuala mengi yanayohusu chama, lakini serikali na masuala ambayo yanaendelea kwenye siasa. Tunatamani uendelee kubaki na sisi hapa tupate taarifa mbalimbali hapa za habari, afu tutarejea kwa ajili ya kuendelea na mazungumzo na wewe.
Nitawasubiri.
Sawa, hata tusubiri, anasema Mheshimiwa Heche, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema.
Anatusikiliza.
Tunaye hapa bana, tunaendelea kuzungumza naye masuala mengi. Umesikia kuhusiana na helikopta, anasema ni kweli kuna changamoto ambayo inahitaji kusolviwa, lakini kuwekwa sawa, lakini yote kwa yote pia amezungumza kuhusiana
Mambo ni mengi. Kuweka sawa.